TFF wametoa taarifa ya tuzo za mwezi uliopita kwa mchezaji bora wa mwezi wa 8. Max Nzengeli amemshinda Jean Baleke wa Simba pamoja na Aziz Ki wa Yanga ambao walikuwa wanachuana vikali. Huyu Max Ndei ambaye katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Asas ya Djibouti alipata umaarufu, wananchi walichomekea siku ile na yeye akafanya maajabu. Lakini kwa sasa hivi tunazungumzia ligi kuu ya NBC. Max Nzengeli na TFF wametoa taarifa hii. Max Nzengeli wa klabu ya Yanga Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-2024, huku Gamondi pia wa Yanga akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Nzengeli amewashinda Aziz Ki wa Yanga, Jean Baleke wa Simba alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, ambapo Nzengeli aliifunga mabao mawili akisaidia upatikanaji wa bao moja. Kwa upande wa Gamondi aliwashinda Robertinho wa Simba na Hemedi Morocco wa Geita ambao kwa mwezi huo Yanga iliifunga KMC mabao 5-0 na ikaifunga JKT Tanzania idadi kama hiyo ya mabao, timu zote zikicheza michezo miwili mwezi huo. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Manungu mkoani Morogoro Godfrey Komba kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Agasti kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanja. Hii ni taarifa kutoka TFF wakisema kwamba Gamondi wa Yanga amechukua tuzo za mwezi Agasti, mwezi wa 8, pamoja na Max Nzengeli mchezaji hatari, na yeye amechukua tuzo akiwashinda Jean Baleke ambaye na yeye katika ligi kuu ya NBC ana magoli mawili kama Nzengeli, lakini Nzengeli yeye ameonyesha kiwango kikubwa pamoja na kocha Gamondi ambaye mara baada ya Nabi kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, kama Nabi amesaulika hivi, Yanga imekuwa na mfululizo wa kushinda magoli 5. Walianza kule kimataifa dhidi ya Asas ya Djibouti 5-1, wakaja KMC, ikawa ni ufunguzi wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Yanga, KMC akala 5, lakini akaja pia JKT Tanzania naye akala 5 na tuzo zimeenda Yanga zote. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.